Na mtazamaji, madaktari wa kaunti ya Kiambu wametangaza kuanza mgomo wa siku 21. Hii ni kutokana na ucheleweshaji wa malipo yao, kutorejeshwa kwa michango yao kwa mamlaka ya afya ya umma SHA na hata serikali ya kaunti kutoongeza idadi ya madaktari. Viongozi wa madaktari hao wamebainisha kuwa tukio hili limewafanya madaktari wengi kukosa huduma muhimu za afya kwa ajili yao wenyewe, huku wakikashifu serikali ya kaunti kwa kukiuka ahadi yao. Aidha, wametoa wito kwa serikali ya kaunti ya Kiambu kutatua matatizo haya ndani ya wiki 3 zijazo ama wataacha kufanya kazi, hatua ambayo inaweza kusababisha mgogoro mkubwa kati ya utoaji wa huduma za afya kwa wakazi wa kaunti.
Unaweza fanya kama you are engaging each other kidogo.
Basically, we are here to just tell the county government of Kiambu, to tell the people of Kiambu, and to tell the Kenyans at large that effective 26th May at midnight, the doctors of Kiambu will regrettably have to down their tools if the county government of Kiambu does not address the issues that we have outlined in our strike notice.
The salary for the month of March was paid on 28th and 29th of April. So you can see as a following month, when he's supposed to be paying the salary for April, he's paying the salary for March. As a result of that, those who seek their services under SHA, and we all know that all Kenyans are supposed to seek their services under SHA, were not able to access health care